Na tuheshimiane, I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya William Samoei Ruto kupata aibu na kukataliwa kule Mlima Kenya, sasa hivi ameanza vita pale State House akiwa na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. William Samoei Ruto ameanza kupanga kukabiliana na wakosoaji na viongozi ambao wanapinga serikali yake, hasa viongozi kutoka pale Mlima Kenya. Lakini ni uamuzi ambao umepingwa na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na inasemekana ya kwamba katika mkutano ambao waliufanya kule State House, baada ya Kindiki kuonekana kukataa mipango ya William Samoei Ruto, alitolewa ndani ya ule mkutano. Hizo ndio habari ambazo tunazipata kwa Mkenya mmoja ambaye anajulikana Son of the Soil. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ndio aliweza kuandika akielezea mambo ambayo yalizungumziwa katika ule mkutano ambapo William Samoei Ruto alipanga kukabiliana na viongozi ambao wanaipinga serikali yake, viongozi kutoka pale Mlima Kenya. Na ni kina nani ambao wamewekwa tayari kukabiliana na Rigathi Gachagua na kumaliza umaarufu wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya, kwa sababu inaonekana Kithure Kindiki ameshindwa kabisa kumaliza Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hatoendelea kuwa kikwazo kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mambo ambayo yalizungumziwa katika ule mkutano ni mambo ambayo yalikuwa yanapingwa na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki anasema ya kwamba kwa kufanya hivyo ndio watafanya mambo ya kuwe mabaya zaidi na ndio yatamfanya huyu William Samoei Ruto aendelee kukataliwa na watu wa Mlima Kenya. Watazamaji, nataka tu niwasomee baadhi ya mambo ambayo yalizungumziwa katika ule mkutano ambao ulifanyika kule State House, mkutano ambao inasemekana ya kwamba naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki alifurushwa na kuondolewa kwa ule mkutano kwa kuonekana kukataa kukubaliana na mipango ya William Samoei Ruto. Na pia habari zinasema ya kwamba Kithure Kindiki sasa hivi amekimya na ni kama ana boycott chini ya maji. Yeye hataki kujitokeza na hataki kuzungumzia jambo lolote sasa hivi baada ya yeye kuondolewa kwenye ule mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na William Samoei Ruto. Jambo la kwanza ambalo William Samoei Ruto ameligundua baada ya ile ziara yake ya maendeleo kule Mlima Kenya ni kwamba watu wa Mlima Kenya wamekuja kujitenga na serikali yake na hawataki chochote ambacho kinahusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Sio mara moja na sio mara mbili. Wakati alikuwa kwenye zile ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, alikuwa anakuwa heckled, viongozi wake wanazomewa, wanakatiza hotuba zao, wanapigiwa kelele. Jambo yeye mwenyewe aliweza kulishuhudia ya kwamba ground sasa hivi imejitenga kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Ruto has acknowledged to his kitchen cabinet his declining popularity and ordered authorities to crack down on critics. Watazamaji, kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba sasa hivi William Samoei Ruto anatumia mamlaka yake na uwezo ambao wako nao, hata kama ni kutumia maofisa wa polisi kukabiliana na viongozi ambao wanaonekana kuzungumza kinyume ama kuikashfu serikali ya Kenya Kwanza. Hao ni viongozi kama Rigathi Gachagua na wale wa ndani wa Rigathi Gachagua ambao wamekuwa wakizungumza mara kwa mara wakikosoa na kuikejeli serikali ya William Samoei Ruto. Kindiki opposed the directive by Ruto, warning that it could worsen the situation and fuel further public unrest. He urged Ruto to consider the approach to prevent escalating tensions and more revolt. Unaona watazamaji wangu, huo uamuzi wa William Samoei Ruto kukabiliana na wale critics wa serikali yake ni jambo ambalo Kithure Kindiki hakukubaliana nalo, kwa sababu kwa kufanya hivyo hali ndio itazidi kuwa mbaya zaidi kwa upande wa William Samoei Ruto. Tensions erupted when Ruto's allies turned on Kindiki, ejecting him from the meeting where decisions were made. Kwa hivyo unaona watazamaji wangu, baada ya Kithure Kindiki kuondolewa kwenye ule mkutano, hatimaye William Samoei Ruto aliendelea na maamuzi ambayo alikuwa anataka kuyafanya ili kukabiliana na wale critics ama wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. William Ruto made it clear in the meeting that no leader outside Mount Kenya will respond to Rigathi Gachagua. He said only Mount Kenya leaders allied to him like Kimani Ichung'wah and Eric Wamumbi will engage with Gachagua. Kwa hivyo unaona watazamaji wangu, katika ule mkutano William Samoei Ruto alisema ya kwamba hakuna kiongozi yoyote kutoka ndani ya UDA ambaye atakuwa anadeal na Rigathi Gachagua isipokuwa viongozi wa Mlima Kenya kama vile Kimani Ichung'wah pamoja na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi. Gladys Shollei has been banned from radio and TV interviews by the UDA party due to what they called careless utterances. Hayo ni mambo ambayo yalipangwa katika ule mkutano ambao inasemekana Kithure Kindiki alitolewa nje kwa sababu hakuwa anakubaliana na yale mambo ambayo yalikuwa yanapangwa na William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Na pia huyu Son of the Soil pia siku ya leo kuna ujumbe mwingine ambao ameweza kuandika pale pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akisema ya kwamba huyu Kithure Kindiki ni kama alipigwa kofi katika ule mkutano na ndio manake hajaweza kujitokeza kwa huo muda wote kutoka jana mpaka sasa. Yeye amekimya, hajazungumza lolote wala haonekani mahali popote. Hata kwenye mitandao ya kijamii Kithure Kindiki amebaki kimya. The last time Kindiki was seen in public was yesterday, just before that coffee. Since then, he has not made any appearances anywhere. No statements, no sightings, and no nothing. He has gone underground. I am told he is protesting in silence and laying low to avoid more drama. Watazamaji, huyu Kithure Kindiki sasa hivi ndio anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu endapo hatokubaliana na jambo lolote ambalo linapangwa na William Samoei Ruto ama mambo yote ambayo yanapangwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, pia yeye huenda akajipata nje ya hii serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. William Samoei Ruto sio rahisi kuendelea kufanya kazi na kiongozi ambaye hawakubaliani, kiongozi ambaye wanapishana kila saa. Maamuzi ya Ruto ndio ya mwisho. Kama amesema tupite hii njia, hiyo ndio njia ambayo itafuatwa. Na kwa hivyo kama wewe hukubaliani na yeye, utakuwa unakumbana na masaibu sana kama vile huyu naibu wa rais ameanza kupitia sasa hivi. Hii yote inaandaliwa ili kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto atakubalika pale Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu hili ni eneo ambalo analitegemea sana. Lakini ile mbinu ambayo anataka kuwafanya watu wa Mlima Kenya wamkubali ni njia ambayo huyu Kithure Kindiki ameikataa, kwa sababu hawezi akakubali kuendelea kushuhudia tofauti zaidi. Endapo William Samoei Ruto ataamua kukabiliana na wale critics wake, either kwa kuwashika, kuwatumia goons, ni jambo ambalo litaendelea kuleta uhasama zaidi kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini William Samoei Ruto ameamua sasa liwalo na liwe. Kiongozi yoyote ambaye anapinga serikali yake hasa kutoka pale Mlima Kenya atakabilianwa na yeye. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kwenye ikulu ya rais, hizi tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Je, unaona huyu Kithure Kindiki atavumiliana na William Samoei Ruto hadi mwaka wa 2027 ama pia yeye huenda akang'atuliwa na naibu wa rais mwingine aweze kuteuliwa na William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na mtazamaji, kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.